We finished with this Kitendawili man way back in 2017. And it became part of the history of our political history in this republic. But Uhuru Kenyatta, in your political pettiness, to try and stop your deputy president from ascending to high office as president, you resuscitated politically the Kitendawili man to try and stop William Ruto from being president. Woe unto you, you didn't know you are not God. And we told you, we shall never worship you, but we will respect you as president. And even today, we respect you as our former president in the Republic of Kenya. But time is nigh, Mr. Former President. Mr. Kenyatta, you must now accept and live with it that William Ruto, your former deputy president, is today the president of Kenya, and you shall do nothing, absolutely nothing, to stop him from continuing to govern our country. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. Raila Odinga is a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta. Na hiyo sio mambo ya kudanganyana. Tuliwaona jana. We know who was financing them. Tunawajua. Na tunajua mahali mnatoa pesa zile mlipora Wakenya. And today you want to incite Kenyans that the cost of living is high. Swali ni hili, who took the cost of living where it is today, if not the handshake regime under Uhuru Kenyatta and Raila Odinga? Na muache kuchochea Wakenya. Allow this gentleman and our president to fix the economy that you made a mess of. And our president and this administration has a clear plan on how to revive and resuscitate the economy that you left in a deep hole. Kwa hivyo, nataka tumuulize kwa heshima rais aliyestaafu, staafu kwa ungwana kama wale waliokuwa mbele yako. Rais Moi alistaafu na akatulia. Hakujaribu hata siku moja kuhujumu uongozi wa aliyeendelesha kazi ya serikali, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki retired, and not in any one occasion did he attempt to undermine you as president. We ask you to give the same honor and respect, not to William Ruto. Give maximum respect to the Constitution of the Republic of Kenya and the people of Kenya who elected this administration to govern this country. Na ikikushinda, na nitasema tu, msitutishe na maandamano. Sisi ni amani tunapenda. Na naibu wa rais, nimesikia watu wa Kanairo wakisema wako tayari kuchunga mali yao. Na Wakenya wasiogope. Serikali ikichunga, pia wewe amka asubuhi, chunga mali yako. Nilisikia wakitutisha ati kama unauza duka ya maji, ati watakuja kunywa maji ya bure. Mau ya nani? Mtu ajaribu kugusa mali ya mtu, wajue Kenya ina serikali na hiyo mali mnajaribu kugusa iko na wenyewe. La mwisho, kwa ndugu yangu aliyekuwa rais wetu, kama unataka kuheshimiwa, heshimu wengine. Heshimu mali ya watu wengine. Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi Wakenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the mercenary that is Raila Odinga.